Oh, imbeni. Oh, hizo sifa.
Sifa za Yesu Bwana.
Oh, pweke,
Pweke
pweke lime hili jina lake Yesu, jina, jina, wote imbeni.
jina Imbeni malaika,
Hizo sifa.
sifa za Yesu Bwana.
Oh, pweke, pweke lime hili jina, hili jina Yesu.
Pweke
Hallelujah. Nina kupenda, nina kupenda, mimi sina mwingine, oh, kama wewe Yesu. Yesu nakupenda,
Ninakupenda,
Baba nakupenda,
ninakupenda,
mimi sina,
sina mwingine, oh, kama wewe Yesu.
sina. Yesu nakupenda Baba,
Ninakupenda,
nakupenda mimi,
ninakupenda,
sina mwingine,
sina mwingine, oh, kama wewe Yesu.
Yesu nakupenda Bwana,
Ninakupenda,
nakupenda wewe,
ninakupenda,
sina mwingine,
sina mwingine, oh, kama wewe Yesu.
Haleluya. Yesu nakupenda Baba,
Ninakupenda,
Yesu nakupenda mimi,
ninakupenda,
mimi sina mwingine,
sina mwingine, oh, kama wewe Yesu.
sina mwingine kama, oh, nakupenda Jehova,
Ninakupenda.
weza. Mambo yote ni wewe Bwana unaweza, unafanya njia pasipo na njia. Jehova Yesu wewe waweza, Yesu wewe waweza,
Yesu wewe waweza,
yasiyowezekana
Yesu wewe waweza,
unafanya njia Yesu,
unafanya njia pasipo na njia, Jehova.
unafanya e Baba
Yesu wewe waweza,
Yesu wewe unaweza, unaweza, yasiyowezekana
Yesu wewe waweza, Yesu wewe waweza,
unafanya njia
unafanya njia pasipo na njia, Jehova.
Jehova, Jehova.
Yesu wewe waweza,
Oh Yesu wewe waweza, wewe waweza, yasiyowezekana Baba unaweza, unafanya njia.
Yesu wewe waweza, Yesu wewe waweza, unafanya njia pasipo na njia, Na njia Jehova, Yesu wewe waweza.
Na njia Jehova, Yesu wewe, oh, unafanya njia,
Unafanya njia pasipo na njia, Jehova, Yesu wewe waweza.
njia Baba, njia Yesu, Yesu wangu Baba, unafanya njia
Unafanya njia pasipo na njia, Jehova, Yesu wewe waweza.
sipo na njia, Yesu wewe, Yawe unafanya njia
Unafanya njia pasipo na njia, Jehova, Yesu wewe waweza.
na njia na njia, wewe waweza. Ndiyo maana mimi sina mwingine,
Sina mwingine, oh, kama wewe Yesu.
sina mwingine na mtatuzi wa shida zangu ni wewe,
Sina mwingine, oh, kama wewe Yesu.
sina mwingine kama wewe, jemedari wa vita ni wewe,
Sina mwingine, oh, kama wewe Yesu.
sina mwingine. Kimbilio letu ni wewe Yesu, sina, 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 sina mwingine.
Sina mwingine, oh, kama wewe Yesu.
Yesu ni wewe peke yako. Tunakusifu Mungu wetu, tunakuabudu peke yako, maana hatuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Mfalme wa wafalme ni wewe peke yako. Umestahili Bwana sifa za mioyo yetu. Sante Yesu, sante Jehova, sante Mfalme. Haleluya, haleluya Yesu, haleluya. Ni wewe Yesu wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa, wastahili Yesu. Ni wewe Yesu wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa, wastahili Yesu. Ni wewe,
Ni wewe Yesu wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa, wastahili Yesu.
ni wewe Bwana, ni wewe Yesu, oh, ni wewe Bwana, ni wewe Yesu wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa, wastahili Yesu. Ni wewe peke yako wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa, wastahili Yesu. Ni wewe,
Ni wewe Yesu wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa, wastahili Yesu.
ni wewe Bwana, wa kuabudiwa ni wewe Yesu, ni wewe peke yako. Tunakuabudu Yesu,
Ni wewe
umestahili heshima na utukufu wako.
Yesu wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa, wastahili Yesu.
Tunakuabudu peke yako Bwana, wa kuheshimiwa ni wewe, ni wewe.
Ni wewe
Oh Yesu,
Yesu wa kuabudiwa,
wa kuheshimiwa ni wewe tu,
wa kuheshimiwa, wastahili Yesu.
wa kupewa sifa za mioyo yetu ni wewe peke yako. Pokea sifa zote, pokea sifa zote, pokea Yesu, pokea sifa zetu, tunakupa
Pokea sifa
Ni wewe Bwana wa majeshi, ni wewe Mungu uliye na utukufu wote, ni wewe Alfa na Omega, ni wewe usiyefananishwa na chochote, ni wewe uliyeumba dunia bila nguzo yoyote Bwana, ni wewe uliyesema iwe na ikawa, ni wewe uliyemuumba mwanadamu ukampulizia pumzi ya uhai hata akaishi Bwana.
Maana wewe ni wewe ni mwaminifu juu yetu. Wewe ni mwaminifu juu ya maisha yetu. Umebeba uhai wetu Bwana, akili tulizo nazo ni kwa neema yako, na ndio maana mahali hapa tunakuabudu, na ndio maana tunasema asante, kwa sababu wewe ni liko uliyekuweko. Wewe ni Mungu wa kweli, wewe ni mwaminifu juu yetu, wewe ni kiongozi wetu, wewe ndiye mwamba wetu, wewe ndiye jemedari wetu.
Ni wewe peke yako tunaliadhimisha jina lako jioni ya leo. Ni wewe peke yako unastahili kuabudiwa na mataifa yote.
Tuna kila sababu ya kupa sifa, tuna kila sababu ya kutukuza, tuna kila sababu ya kukuabudu, tuna kila sababu ya kusema asante.
Ni wewe ambaye kila goti litapigwa mbele zako na kila ulimi utakiri ya kuwa wewe ni Bwana. Tunaliadhimisha jina lako Mfalme, tunaliinua jina lako Jehova, maana umestahili Mungu wetu.
Pokea sifa Bwana. Asante Mungu.
Riko shatarabasaikoriaka resheketererebosikiterarabo yenderimosakatararabosaya rikotararabosi.
Asante Jehova, asante mwaminifu, asante Mungu hai, maana wewe ni Mungu, hakuna mwingine. Asante Jehova, asante mwaminifu, tunalimisha jina lako,
Watoto wako tuko mbele zako Mungu wetu, tumekuja kwako kwa unyenyekevu mkubwa.
tunasema asante mwaminifu, tunasema asante Jehova, tunasema asante Mungu, tunasema asante Mungu.
Tunakutamani wewe tu Mungu wa miamba, tunakutamani wewe tu Mungu mwenye enzi, tunakutamani peke yako jioni ya leo. Useme na mioyo yetu, utufundishe Baba, tunakuhitaji Jehova.
Wewe ni Mungu wa pekee, hakuna kama wewe. Sema nasi Bwana, katuonye kupitia neno, katuonye Bwana, katuongoze Jehova, katupe maelekezo, tupo kusikia Bwana maelekezo kutoka kwako.
Tumeacha vyote tumekuja kwako kama tulivyo, maana wewe ni baba yetu. Riko sakatarabosi
Endelea kutufinyanga Jehova, endelea kutufinyanga Bwana na kutuumba upya Jehova, tuko tayari Bwana.
riko shetererebosi riko tererebosaya rishataka yandoribosika.
Asante Jehova, kwa sababu wewe ni mwema, haujawahi shindwa Jehova, haujawahi badilika juu ya maisha yetu.
Umestahili Mfalme, umestahili Baba yetu.
Tunakushukuru Yesu.
Hakuna kama wewe Mfalme, hakuna kama wewe Jehova, hakuna kama wewe Mungu mzuri sana.
Asante Mungu hai, asante mwaminifu, asante Jehova, asante Jehova.
Haleluya, tunakushangilia peke yako, tunakupigia makofi mengi, tunakupigia vigelegele, tunakupazia sauti za shangwe, maana umestahili Bwana, umestahili Jehova, umestahili Mungu wetu. Haleluya, asante Baba. Haleluya, amen, haleluya. Wakati huu karibu kwaya kwa wimbo mmoja.
E Yesu Bwana, E Yesu Bwana, kuishi kwetu ni kwa neema, ni kwa neema yako. Kuishi kwetu ni kwa neema, ni kwa neema yako. Mikononi mwako twalindwa, Baba twashukuru.
Twashukuru e Yesu,
E Yesu Bwana, E Yesu Bwana, kuishi kwetu ni kwa neema, ni kwa neema yako. Kuishi kwetu ni kwa neema, ni kwa neema yako. Mikononi mwako twalindwa, Baba twashukuru.
tuko mbele zako kukushukuru
Bwana ni mengi twashindwa kutaja yote, tuyatajayo ni machache sana kati ya mengi. Yehova Nisi.
Baba yetu mwema, majina yako mazuri, unastahili sifa.
Unastahili sifa unavyotenda kazi kwa majina yako. Twainua mikono yetu juu sana, twasema asante Baba.
Baba twashukuru, Baba twashukuru, e Yesu,
E Yesu Bwana,
e Yesu,
E Yesu Bwana, kuishi kwetu ni kwa neema, ni kwa neema yako. Kuishi kwetu ni kwa neema, ni kwa neema yako. Mikononi mwako twalindwa, Baba twashukuru.
Baba twashukuru, Baba twashukuru, e Yesu,
E Yesu Bwana,
e Yesu,
E Yesu Bwana, kuishi kwetu ni kwa neema, ni kwa neema yako. Kuishi kwetu ni kwa neema, ni kwa neema yako. Mikononi mwako twalindwa, Baba twashukuru.
Walokuwa na shida mbalimbali, wema umewatendea Yesu, pokea.
Heshima, sifa na utukufu.
Wagonjwa umewaponya, hata wenye magonjwa sugu, Bwana Yesu pokea.
Heshima, sifa na utukufu.
Walokuwa na shida mbalimbali, wema umewatendea Yesu, pokea.
Heshima, sifa na utukufu.
Wagonjwa umewaponya, hata wenye magonjwa sugu, Bwana Yesu pokea.
Heshima, sifa na utukufu.
Kila mwenye pumzi,
Na kusifu mwenye pumzi ya kusifu, uinuliwe Yesu milele, sifa ni zako.
kila mwenye pumzi,
Na kusifu mwenye pumzi ya kusifu, uinuliwe Yesu milele, sifa ni zako.
kila mwenye pumzi,
Na kusifu mwenye pumzi ya kusifu, uinuliwe Yesu milele, sifa ni zako.
kila mwenye pumzi.
Na kusifu mwenye pumzi ya kusifu, uinuliwe Yesu milele, sifa ni zako.
Walokuwa na shida mbalimbali, wema umewatendea Yesu, pokea.
Heshima, sifa na utukufu.
Wagonjwa umewaponya, hata wenye magonjwa sugu, Bwana Yesu pokea.
Heshima, sifa na utukufu.
Walokuwa na shida mbalimbali, wema umewatendea Yesu, pokea.
Heshima, sifa na utukufu.
Wagonjwa umewaponya, hata wenye magonjwa sugu, Bwana Yesu pokea.
Heshima, sifa na utukufu.
Kila mwenye pumzi,
Na kusifu mwenye pumzi ya kusifu, uinuliwe Yesu milele, sifa ni zako.
kila mwenye pumzi,
Na kusifu mwenye pumzi ya kusifu, uinuliwe Yesu milele, sifa ni zako.
kila mwenye pumzi,
Na kusifu mwenye pumzi ya kusifu, uinuliwe Yesu milele, sifa ni zako.
kila mwenye pumzi.
Na kusifu mwenye pumzi ya kusifu, uinuliwe Yesu milele, sifa ni zako.
Tuongeze makofi kwa Mungu wetu.
Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamshukuru Mungu aliyetujalia baraka hii ya kuwepo tena mahali hapa nyumbani mwake ili tuweze kuwa na wakati mzuri wa kula na kunywa mezani pake. Leo ni siku nzuri ambayo Bwana ameifanya, siku yetu ya Jumatano ambayo tunapata nafasi ya kujifunza maneno ya Mungu. Mungu akubariki sana mtu wa Mungu ambaye umechagua kuacha vyote na kuja kujifunza, kuja kuomba na kumsifu Mungu wako. Basi wakati huu ni wakati ambao tutakuwa tukienda kuyasikia maneno ya Mungu, na kwa niaba ya mchungaji wetu kiongozi Dr. Vangast nitamleta mtumishi wa Mungu Mchungaji Daudi. Anapokuja naomba tupige makofi kwa Bwana. Yeye atatuletea maneno ya Mungu jioni ya leo, na nikuombe tu jiandae na uandae moyo wako kupokea. Mchungaji Daudi ni mtumishi wa Mungu ambaye yuko pale Arusha, lakini kama unavyofahamu yuko hapa Dodoma CBC anasoma pale, na tunamshukuru Mungu aendelea vizuri, na ni wewe kupitia kanisa na maono ya mchungaji tunaendelea kumsapoti na anaendelea vizuri. Amen. Basi jiandae kusikia kile ambacho Mungu anakwenda kusema na sisi jioni ya leo kupitia kinywa cha mtumishi wake. Karibu sana.
Haleluya. Haleluya. Wakati tunaenda kukaa tuwe tunaimba tenzi hii ubeti wa mwisho, na vijana wote tena wampendao sana. Na vijana wote tena wampendao sana, waje kwake, wawe wake kwa utumishi wa. Na vijana wote tena pendao sana, waje kwake, waje kwake, wawe wake kwa utumishi wa. Pigie Yesu makofi mengi na vigelegele. Ongeza tena makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu. Haleluya, haleluya. Tunaweza tukakaa pale tulipo. Ninapenda kuchukua nafasi hii kumshukuru Mungu kwa kunipa neema ya kuweza kuwepo mahali hapa siku ya leo, zaidi sana kusimama mbele zake na mbele zako kwa ajili ya kipindi hichi kizuri kabisa cha neno lake. Na pekee pia nimshukuru baba mchungaji na kwa nafasi hii ambayo amenipa ya kuja mahali hapa, kusimama mahali hapa. Baba, Mungu akubariki sana. Nina mambo mengi ambayo ningeweza nikasema kwa ajili yako huko uliponitoa mpaka hapa nilipo. Kwa kweli Mungu akubariki sana. Mama, Mungu akubariki sana. Wachungaji wote wa kanisa hili, wazee wa kanisa, mashemasi, Mungu awabariki sana. Lakini pia natambua uwepo wako wewe mtu wa thamani ambao umekuja mahali hapa katika ibada hii ya siku ya leo. Mungu akubariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi bila kupoteza wakati, tutaenda moja kwa moja katika neno la Mungu ambalo tutakuwa nalo siku ya leo. Naamini siku ya leo itakuwa ni siku nzuri sana kwako na itakuwa siku nzuri pia kwangu. Tufungue kile kitabu cha Yeremia, kitabu cha Yeremia sura ile ya kwanza, nitasoma mstari ule wa 5. Kitabu cha Yeremia sura ile ya kwanza, nitasoma mstari ule wa 5. Biblia inasema, Nikianzia mstari wa 4, neno la Bwana likamjia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Mstari wa 6, ndipo niliposema, a Bwana Mungu wangu, tazama siwezi kusema, maana mimi ni mtoto. Lakini Bwana akaniambia, usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda katika kila mtu nitakayekutuma kwake, nawe utasema kila neno nitakalo kuamuru. Usiogope kwa sababu ya hayo, maana mimi nipo pamoja nawe nikuokoe, asema Bwana. Ndipo Bwana akanyosha mkono wake akanigusa kinywa changu. Bwana akaniambia, tazama, nimetia maneno yangu kinywani mwako. Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa, kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Bwana asifiwe. Katika maneno haya ambayo nimeyasoma, tutakuwa na ujumbe ambao unasema kuishi katika wito na kusudi la Mungu. Kuishi katika wito na kusudi la Mungu. Natamani ubaki na maneno haya muhimu kabisa ambayo yatakuwa ni msingi mkubwa katika uelewa juu ya kile ambacho nakwenda kukizungumza, kwamba unapaswa kuishi kwa kufuata wito wa kimungu na kutimiza makusudi yake kila siku, kwa kuamini kwamba Mungu ndiye ambaye amekujua tangu mwanzo, na kuamini kwamba Mungu yeye aliyekuita ni mkuu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa katika maisha tuliyo nayo, watu wengi leo hii wanakuwa ni watu wa kutia mashaka juu ya dhamana ya wito ambao Mungu amewaitia, na wakati mwingine inatengeneza maswali katika fahamu za waumini au fahamu za Wakristo wengi kwamba hivi inawezekana kabisa kwamba mimi nimeitwa na Mungu? Na wakati mwingine inatengeneza swali kwamba pengine mimi sina kusudi lolote la Mungu kwenye maisha yangu. Ujumbe unasema kuishi katika wito na kusudi la Mungu. Napozungumza juu ya kusudi au wito, kuna aina mbili za wito ambazo Mungu anaweza kumuita mtu. Wito wa kwanza ni wito wa kuitwa katika wokovu. Wote tunaitwa katika wokovu ili tupate kumzalia Mungu matunda. Lakini wito wa namna ya pili ni wito maalum ambao Mungu anamwita mtu kwa kazi maalum, kama kuwa mwalimu, kama kuwa mchungaji, kama kuwa mwinjilisti, kama kuwa mtume au nabii, kupeleka neno la Mungu katika sehemu mbalimbali. Huo ni wito maalum ambao Mungu anazungumza na mtu binafsi. Lakini pia kuna wito wa watu wote ambao Mungu anatuita katika wokovu, na katika wito huo tupate kumzalia Mungu matunda. Kwa tafsiri hiyo ni kwamba wote tulioko mahali hapa Mungu ametuita. Kwa sababu hiyo natamani tuweze kujifunza juu ya kuishi katika wito na katika kusudi la kimungu. Kuishi katika wito na katika kusudi la kimungu. Sasa leo hii kuna watu ambao wana wito mkubwa. Mungu amewaita au Mungu amekuita, lakini unakuta mtu hasongi mbele katika huo wito wa wokovu, anabaki pale pale alipo. Tangu ameokoka hana matunda, tangu ameokoka hana hatua, tangu ameokoka hana mabadiliko yoyote. Kuna watu ambao wako wa namna hiyo, na wakati mwingine wanafikiri kwamba mimi sijaitwa, au anafikiri kwamba walioitwa ni watu wa namna fulani, sio mimi. Sasa katika ule mwaka wa 630 kuelekea mwaka wa 580 ni kipindi ambacho Mungu anamtokea nabii Yeremia, katika kipindi ambacho kilikuwa kimejaa uovu, wana wa Israeli na Yuda wakiwa wanatenda mambo yasiyompendeza Bwana. Mungu anamtokea Yeremia na kumwambia kwamba nimekuita upate kuwa nabii wa kimataifa, upate kuwa nabii waendee watu na kuwajulisha habari zangu. Lakini tunaona Yeremia anaanza kuwa na maswali juu ya huo wito, anaanza kujidisqualify kana kwamba watu ambao wanaitwa katika wito sio watu wa aina yangu, sio watu wa jinsi yangu, sio watu wa level yangu, sio watu wa viwango vyangu. Na ndio tatizo tulilonalo kanisa leo hii. Tupo TAG katika miaka 13 ya moto wa uamsho, na tunayo hapa juu ajenda yetu hapo juu, lakini unakuta kwamba hakuna chochote kinachotokea kwa sababu kila Mkristo anajidisqualify, anajiona kwamba si yeye aliyeitwa katika wito wa kumzalia Mungu matunda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia kuna huduma nyingi na ndoto nyingi na maono mengi ambayo siku za leo hayatimii. Mungu amewekeza huduma ndani yako. Mungu amewekeza maono makubwa ndani yako. Mungu amewekeza ndoto kubwa ndani yako, lakini hazitimii kwa sababu ya kuwa na uoga na kuanza kujifikiria kana kwamba anayestahili kukaa kwenye ile nafasi sio mimi, ni mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakati mwingine kuna watu ambao inawezekana wewe ulioko mahali hapa ambaye unajihisi kabisa hauna thamani wala hauna uwezo, au unaona haufai katika wito wa Mungu au katika kazi ya Mungu. Lakini nataka nikwambie kwamba ukweli ni kwamba tayari Mungu alishakuona tangu tumboni na anakujua na ameshakutenga kwa kazi yake maalum. Bwana Yesu asifiwe. Natamani ukitoka mahali hapa jioni ya leo, kama ambavyo Paulo alimwambia Timotheo, jioneshe ya kwamba umekubaliwa na Bwana, na wewe ujue kabisa Mungu amekuita na unalo kusudi na unayo kazi ya kumzalia Mungu matunda. Haujaitwa kwa bahati mbaya, haujaitwa kwa bahati mbaya, wala haujaja duniani kwa bahati mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama mtoto amezaliwa kwa namna isiyo sahihi, madam tu ameshazaliwa analo kusudi la Mungu. Kwa hiyo wewe uliyeitwa na Bwana katika wokovu na katika wito maalum, nataka nikwambie una kazi kubwa, na Mungu alishakujua tangu tumboni, na Mungu ana kazi na wewe, na kwenye hichi kipindi anatamani umzalie matunda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Yeremia aliitwa na Mungu na akaambiwa kwamba utakuwa nabii wa mataifa. Akasema mimi ni mdogo. Akaanza kujitoa kwenye level ya wito. Na anaposema mimi ni mdogo, haimaanishi alikuwa ni mtoto sana kiasi kwamba hawezi kuongea, kiasi kwamba hawezi kusimama mahali. Kipindi hichi walikuwa wana tamaduni ambazo hakuruhusiwa kijana mwenye umri kuanzia miaka 18 kushuka chini kusimama mbele za watu na kuzungumza, ikiwemo kutoa maonyo. Sasa Yeremia aliitwa katika kazi ambayo ilikuwa ni lazima akasimame mbele za watu, akasimame mbele ya makuhani, akasimame mbele ya wafalme, na sio tu kusimama, awaonye juu ya mambo yanayoendelea. Wasipobadilika hukumu kubwa inakuja. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka nikuoneshe baadhi ya vitu ambavyo tatizo ambalo tunakuwa nalo Wakristo wengi nyakati za leo. Kwa sababu Mungu alikuwa anazungumza na Yeremia, na Yeremia akaanza kujitoa sifa, akajiona kwamba hafai, akajiona yeye ni mdogo. Na hii changamoto ndio tulionayo Wakristo hata sasa, tuko nayo waumini hata sasa. Na tatizo kubwa liliopo ni kushika, tatizo kubwa tulionalo ni kutia shaka juu ya wito na kusudi la Mungu.
Hili ndio tatizo kubwa ambalo lipo, kutia shaka juu ya wito na kusudi la Mungu. Sasa tunatiaje shaka juu ya wito na kusudi la Mungu? Shaka ya kwanza tunayotia Wakristo na tunaona kwamba sisi sio wa kazi hii ni kwamba watu wanahisi hawastahili au hawafai. Hii ni shaka ya kwanza. Tunatia mashaka kana kwamba mimi sistahili wala mimi sifai kuwa wa namna fulani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mstari ule wa 6 tunaona Mungu alipozungumza na Yeremia, Yeremia anasema mimi ni mdogo. Maana yake anajiona kwamba hastahili na anajiona kwamba hafai. Na ndio watu wengi tunafanya hili, tunafanya kitu cha namna hii. Tunaona kwamba hatufai. Wakati mwingine unaangalia udhaifu ulionao badala ya kuangalia nguvu ambayo Mungu anawekeza ndani yako anapokuita. Wakati mwingine unaangalia hali ulionayo badala ya kuangalia nguvu ambayo Mungu anawekeza ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati naingia katika huduma nilikuwa nakutana na changamoto nyingi sana, na bahati mbaya sana nikaingia katika mikono ya watu wasiofaa. Namshukuru Baba, amefanya kazi kubwa sana. Siwezi kuielezea kwa sasa, lakini amefanya kazi kubwa sana. Bahati mbaya nikajikuta katika hayo mazingira. Lakini moja ya kitu ambacho kiliwahi kunisumbua ni kuona kwamba sistahili na kuona kwamba sifai, nikilinganisha aina ya maisha ya familia yangu, aina ya maisha nilipotoka, kijiji nilipotoka, watu niliokuwa nao, nikajiona kabisa pengine aliyokuwa anastahili ni mtu fulani aliyetoka kwenye familia ya utajiri, aliyotoka kwenye familia ya watu wenye akili sana, lakini kumbe Mungu haangalii hayo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma katika Kutoka sura ya 3 mstari wa 11 utaona hili jambo lilimkuta Musa. Katika sura hii ya 3 kuanzia mstari wa kwanza ukisoma utaona Musa akibishana na Mungu katika mambo mbalimbali. Mojawapo anamwambia Mungu, anayefaa ni ndugu yangu, sio mimi, kwa sababu mimi siwezi kusema, mimi siwezi kuongea, ulimi wangu ni mzito. Akaanza kujiona kwamba hafai wala hastahili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amekuita hata katika mtaa uliopo. Unachopaswa ni kuto kujiona kwamba haufai, kuto kujiona kwamba haustahili katika wito wa Mungu. Ni kama askari ambaye amefundishwa mafunzo ya kijeshi, amefundishwa mbinu za kupigana vita, lakini anaamini kwamba hana uwezo wa kushinda vita. Bwana Yesu asifiwe. Ameshafundishwa vita, ameshafundishwa kukabiliana na nyakati tofauti tofauti, lakini anajikuta katika hali ya kuamini kwamba hata nikienda vitani siwezi kushinda. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo hili tatizo ambalo hata sisi tunakutana nalo. Inawezekana unakutana na hali ya namna hii. Nataka nikwambie kwamba jioni ya leo, achana na kujitolea sifa ya kwamba wewe haustahili katika wito au wewe haufai katika wito. Mungu amekuita katika hali hiyo hiyo. Usitazame background yako ulikuwa mtu wa namna gani, wala usifike mahali ukaanza kusikiliza watu wanasema ninyi mlikuwa ni watu wa namna gani, familia yenu ilikuwa ni familia namna gani. Usifike kwenye hiyo hali. Mimi kwetu hakujawahi kuaga hata na dalili ya mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Hata dalili hakujawahi kuaga. Na mpaka sasa hivi bado watu wanashangaa imekuwaje. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usifike mahali pa kujiona kwamba hustahili wala hufai. Wewe ni mtu unayefaa mbele za Bwana, na wewe ni mtu ambaye Bwana anakukubali. Haleluya, haleluya, haleluya. Tatizo la pili ambalo tuko nalo, watu wanajilinganisha na wengine. Na hii ni changamoto nyingine ambayo inatokea, Kujilinganisha na mwingine, kujilinganisha na wengine. Watu wengi wanafikiri kwamba Mungu anawatumia watu wakubwa au watu maarufu tu, na anaona kabisa kwamba mimi siwezi nikawa mtu wa namna fulani. Sikiliza, kuna mtu alikuwa anaitwa Daudi. Yeye alikuwa ni mchu, na hali zile zilizokuwepo na namna ambavyo mimi kabla sijaokoka nilitokewa na vitu vingi sana, na baadaye mama anakuja kunisimulia pia. Wakati vile vitu vinatokea, watu wanatokea, wengine wanawaona, wengine hawaoni, mimi tu ndo nawaona. Wakaenda kwa waganga, kasema huyu ni mzee wa ukoo, anajitengea mahali. Kujitengea mahali maana yake ni kwamba anaandaa mtu, anaandaa mtu kwa ajili ya kazi zake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nilipokuwa nasikia yale mambo na vile vitu, sikujali kwamba vimeleta athari kwa watu wengine kwa namna gani. Mimi nilichokuwa natazama ni ukuu wa Mungu aliyeniita, kwamba Mungu aliyeniita ana nguvu zaidi ya vitu vyote. Ana nguvu zaidi ya mizimu, ana nguvu zaidi ya mapepo, ana nguvu zaidi ya mazindiko, ana nguvu zaidi ya kitu chochote kile unachokisikia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tambua ukuu wa aliyekuita. Yeremia kwenye sura ile ya kwanza mstari wa 5 anasema hivi, kabla sijakuumba katika tumbo. Yaani Mungu yeye anajisema, kabla mimi sijakuumba nalikujua. Alafu mstari huu wa mwisho huku mstari wa 10 anasema, angalia nimekuweka leo, angalia nimekuweka leo. Mungu mwenyewe amemweka akafanye kazi hizi za kubomoa, kujenga, kuharibu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo na wewe unapaswa utambue ukubwa wa Mungu aliyekuita. Mungu aliyekuita ni mkuu zaidi ya vitu vyote. Mungu aliyekuita ni mkuu zaidi ya vitu vyote unavyovisikia duniani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usifike mahali ukatishiwa na mazingira, ukatishiwa na historia zilizopo kwenye eneo, ukatishiwa na historia za. Mimi nilienda kwenye kijiji ambacho kufungua kanisa huko kwenye makanisa yale mengine, kijiji ambacho hakunaga historia ya makanisa ya kilokole, ni Katoliki tu. Amen. Sasa sio kijiji cha kawaida kawaida, ni kijiji ambacho kina sifa kubwa kubwa, kina sifa za watu ambao wana uwezo wa kumtamkia mtu maneno, kutamkia mti maneno mpaka ukakauka. Kijiji ambacho kina sifa za watu ambao yani ukielezewa unashindwa kufikia mwisho. Amen. Lakini tulienda kwenye hicho kijiji tukafungua kazi. Bwana Yesu asifiwe. Na hawakuweza, na kuna nyumba tulipokelewa, tukaambiwa kwenye hii nyumba wamehama watu wengi, wafanyakazi walikuja usiku, wanapigwa, wanalala nje, wanalazwa nje porini. Lakini sisi tulikaa pale, na kila siku asubuhi mwenye nyumba alikuwa anakuja kujua kwamba mpo, anatugongea, anauliza mpo, kamwambia tupo. Kwani kuna shida gani? Alienda kama wiki, baadaye tukamuuliza kwani kuna shida gani mpaka kila siku nagonga kutuuliza tupo? Mafua, shida ni nini? Ndo akaanza kutuelezea historia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu sisi binafsi tulikuwa tunajua ukubwa wa Mungu tulionaye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa, ili uweze kuishi katika wito na kusudi la Mungu, unapaswa kuamini kwamba Mungu, unapaswa kumwamini, unapaswa kujua kwamba Mungu alikujua tangu tumboni, tangu mwanzo, lakini pia unapaswa kutambua ukuu wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa matokeo ya kuishi Ndani ya wito wa Mungu. Kuna matokeo unapoishi ndani ya wito wa Mungu. Unapoukubali wito wa Mungu, unaishi maisha yenye maana na kusudi. Unaishi maisha yenye uwepo wa Mungu na unatembea pamoja na Mungu. Unaishi maisha ambayo utaona baraka za Mungu zikimiminika kwenye maisha yako. Na haya matokeo yapo ya namna mbili. Kuna matokeo mazuri ambayo utakutana nayo unapoishi katika wito wa Mungu, lakini pia kuna matokeo mabaya ambayo utakutana nayo usipoishi katika wito wa Mungu na kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Matokeo mazuri ni kwamba utaishi maisha yenye maana na kusudi, lakini pia utauona uwepo wa Mungu unatembea pamoja na wewe na utaziona baraka za Mungu. Sio tu baraka, utauona ulinzi wa Mungu. Mungu atakulinda popote unapoingia. Hata kama umeingia kwenye nyumba ya mchawi, unatoka pale, yeye anaanza kujitafuta kuzindika upya kwa sababu umeshaharibu system zote. Na inachosha kweli Wakristo wa leo. Mchawi anaweza kuja kukuomba kiberiti, anakuja kukuomba maji, tena anatoka salama kabisa na anaendelea na maisha yake. Hii ni mbaya sana. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mchawi anakuwa na ushirika wa karibu na wewe kiasi kwamba anakuona kama rafiki fulani hivi. Ana uwezo wa kuingia kwako na kutoka atakavyo. Na wewe unaweza kuingia kwako na kwake na ukatoka, hana shida yoyote. Hiyo ni changamoto. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama umeitwa katika kusudi la Mungu, haupaswi kuwa mtu wa namna hiyo. Amen. Unapaswa kuwa ni mtu wa viwango vya hali ya juu. Unapaswa kuwa ni mtu mwenye moto ndani yake. Lakini pia unakuwa na baraka, unakuwa ni wa baraka kwa watu wengine na maisha ya kumtukuza Mungu. Unakuwa ni mtu wa baraka kwa watu wengine. Amen. Kama mimi yangu hapa amekuwa baraka kwangu, baraka kubwa sana. Nisingefika hapa nilipofika kama si Mungu kupitia yeye. Haleluya. Lakini ni nini kinachopelekea? Kwa sababu anaishi maisha ya kusudi la kimungu na wito wa kimungu. Ukiishi katika kusudi la Mungu na wito wa kimungu, unakuwa baraka kwa wengine. Ndicho Mungu alichomwambia Ibrahim, na mataifa watajibarikia kupitia wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukiukataa wito wa Mungu, utaishi maisha ya kuchanganyikiwa tu. Utaishi maisha ya kukosa mwelekeo. Utaishi maisha ya hofu, uoga na mashaka. Haujiamini amini. Bwana Yesu asifiwe. Na haya ni maisha ambayo hayapaswi kabisa. Sasa hivi mimi nikienda kijijini wala sina wasiwasi na chochote, sina wasiwasi na lolote. Kuna kipindi ambacho nilienda kabla sijaondoka kijijini, nilikuwa natamani kuokoka, lakini walinipiga tukio moja, nikawa nawaogopa sana. Walinipiga tukio nikawa naogopa, lakini sasa hivi nakwenda, naingia na natoka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikahitimishe ili tupate muda wa kuomba. Uombee wito na kusudi ambalo Mungu amekuitia liweze kudhihirika, uzae matunda. Amen. Amen. Nataka nihitimishe kwa namna hii ili tuweze kuenda katika maombi. Huu ujumbe ambao nimekufundisha kwa kifupi unakukumbusha kwamba wewe haujazaliwa kwa bahati mbaya. Haujazaliwa kwa bahati mbaya. Unapotoka, unapoingia, unapotoka na unapokutana na watu, unapaswa kutambua wewe ni mtu wa tofauti kabisa. Amen. Wewe ni mtu wa tofauti. Na hata sasa bado Mungu anatafuta mtu watakaokubali, mtu atakayekubali wito wake na kuamini kwamba ana uwezo wa kutumika popote licha ya hali aliyonayo, Licha ya mazingira anayopitia, Mungu anatafuta mtu wa namna hiyo. Na inawezekana ni wewe ulioko mahali hapa jioni ya leo, na wewe unayefuatilia popote pale, Mungu anatafuta mtu wa namna yako ambaye uko tayari kutumiwa na Mungu bila kujali hali unayopitia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na sijui kama unaweza kusema kama Nabii Isaya alivyosema, niko hapa unitume mimi. Isaya sura ya 6 mstari wa 8. Ilifika mahali Isaya alikubali akasema, niko hapa unitume mimi. Bwana Yesu asifiwe. Usiogope udhaifu ulionao au unaohisi upo. Usiogope. Mungu aliyekuchagua ni nguvu yako. Hata kuacha, hata kupungukia, atakushika kwa mkono wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka hii ahadi ambayo ipo katika Wafilipi sura ya 1 mstari wa 6, anayesema yeye aliyeanzisha kazi mioyoni mwetu atafanyaje? Ataitimiliza. Ikumbuke hiyo ahadi katika wito wa kimungu, usisahau hiyo ahadi. Hebu simama pale ulipo. Ni mara ngapi, jiulize, ni mara ngapi umeacha kusonga mbele kwa sababu ya hofu na mashaka? Umeacha kushuhudia neno la Mungu. Umeacha kuwaleta wengine kwa Kristo. Hata Mungu alikuita hata kwenye praise, kwenye timu ya kusifu na kuabudu, unafika mahali unaacha. Amekuita kwenye kikundi cha uinjilisti, umefika mahali umeacha. Kuita katika vikundi mbalimbali, umefika mahali umeona hii sio sehemu yangu, wanaofaa ni akina mama fulani na baba fulani. Ni mara ngapi katika hiyo hali na kujikuta kwamba umefeli, umerudi nyuma? Leo unaweza kukubali tena kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Uamsho ndio ajenda yetu. Uamsho ndio ajenda yetu. Na bado Mungu anaweza kufanya kitu kwetu na kwenye kanisa ili tuweze kuishi katika wito na kusudi lake. Natamani tuombe pamoja hapa siku ya leo. Mungu akuwezeshe uweze kuishi katika wito na katika kusudi lake. Aondoe kila hofu, kila uoga, kila mashaka yanayokukabili. Akupe ujasiri, akupe neno kama alivyompa neno Yeremia, akasema nimetaweka maneno yangu kinywani mwako. Uamsho ndio ajenda yetu. Tumzalie Mungu matunda. Tunaweza kumzalia Mungu matunda tukiishi katika wito na katika kusudi lake. Niguse, niguse, ukinigusa wewe takuwa salama. Niguse, niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama. Niguse, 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 ukinigusa wewe nitakuwa salama. Oh, niguse Yesu. Oh, niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama. Oh, niguse Yesu. Yesu yuko tayari kugusa wito wako jioni ya leo. Yuko tayari kukuuisha upya tena. Yuko tayari kukuinua tena. Hapo ulipokuwa umekata tamaa na kuvunjika moyo katika wito ambao Bwana amekuitia, yawezekana Bwana alisema na wewe kwa namna tofauti tofauti, lakini ukajiona ya kwamba mbona kama hili mimi sistahili. Jioni ya leo Bwana yuko tayari kukuinua tena, kukugusa tena,
ili upate kusimama katika kusudi lake. Bwana yuko tayari kuondoa kila hofu, uoga na mashaka, akupe ujasiri, akupe ujasiri, akupe ujasiri. Hebu mwite Bwana jioni ya leo, mwambie Bwana, ninakuja mbele zako. Asante kwa ajili ya neno lako, asante kwa ajili ya kusema nami. Karabashanda ramaseke rabakota pasata leka sata yanta rabashakatariama reko shakata rabashakata mana mashanda la makaria masekete rako shakata yanda raba leka sakata kariaba reka sakata yanda ba reka shakata riaba reka shakata papa reka shakata pa reka shakata. Wauishe tena e Bwana, muishe kila mmoja aliyoko mahali hapa e Bwana. Huisha tena wito wako ndani yetu, huisha tena kusudi lako ndani yetu. Rama mama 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 shakata leka sakata yandaraba kaya basakata yandaraba reko shakata reko shakata reko shakata reka pasaka leka sakata raka pasaka raka sakata leka sakata yama mandaraba karia masaya ina masakata yaba. Hiyo hofu iliyomeza ujasiri, hiyo hofu iliyomeza utayari, hiyo hofu iliyomeza utayari, hiyo hofu iliyomeza utayari. Mandaraba baba shakata reka sakata yaba leka sakata yaba leka sakata yaba lakata papa saka raka sakata yaba raka sakata yaba leka sakata pa yaka pasakata raka sakata yaba Rema sakata yaba leka sakata kayaba yakata pasata yakapasakata yakapasata raba yakata pasata lekokasakata riakosakata ba yantapasakata yakotapasaka ikopasata leka sakata yama mana masataba yanamasadaba yanamasadaba yanamasaraba reka sakata yaba reka sakata Shana mama mama siki Rima sakatayama, rima sakatayama. Huisha tena e Bwana, amsha tena wito na kusudi lako, amsha tena wito na kusudi lako ndani ya watu wako e Bwana, lilokuwa limedhaifishwa na hofu, lilokuwa limedhaifishwa na uoga, lilokuwa limedhaifishwa na mashaka. E Bwana, amsha tena wito wako, amsha tena wito wako, ili tuweze kuingia shambani mwako, tupate kukuzalia matunda, tupate kuifanya kazi yako, tupate kuifanya kazi yako, tupate kuwaleta wengine kwako, tupate kusimamisha kusudi lako. Ikotapasata yakapasata yaba yakatapasata. Amsha tena ule uimbaji, amsha tena ile uimbaji, amsha tena wito wa uimbaji, amsha tena e Bwana wito wa uinjilisti, amsha tena e Bwana. Rakapasata lekasakatariaba rakasakatayaba lekariamasaka yakatapasaka. Litazame kanisa lako, litazame kanisa lako la URCC Dodoma. Watazame watu wako, watazame watu wako e Bwana, ukatuamshe tena e Bwana, ukatuamshe tena. Mandarama sakatayama shakata pasata shakata pasata shakata pasata shakata pasata shakata pasata shakata riabasaka reka sakata yakata pasata. Ondoa kila vikwazo, ondoa kila vikwazo, ondoa kila udhaifu, ondoa kila udhaifu, ondoa kila vikwazo, ondoa kila hali za kutukatisha tamaa, ondoa hizo hali zote za kutufanya tujione.
Ya kwamba tufai, tujione ya kwamba wanaofaa ni watu wengine. E Bwana ondoa, e Bwana ondoa, e Bwana ondoa. Wewe ulianzisha kazi njema ndani ya mioyo yetu, ndani ya moyo wa mwanamke huyo, ndani ya moyo wa baba. E Bwana, hiyo kazi ikapate kutimia, ikapate kutimia. Rakasakata yakata papayana lekasakata, mwite Bwana akotapasata lekasakata riama rapasakatayaba lekasakatayama, mwite Bwana na tarabasaka rakasakata. Nataka nikuhakikishia kwamba jioni ya leo utakapotoka mahali hapa utaona mpenyo mpya, utaona nguvu mpya, utaona nguvu mpya, utaona kibali kipya, kwa sababu umekubali kurudi kwenye wito, kwa sababu umekubali kusimama kwenye kusudi la Bwana. Rakasikata yakata papa papa yakata papa shakata pasata lakata papa papa yakata pasata rekasakata. Embu kata kila hali iliyokwenda kufanya ujione ya kwamba ufai, ujione ya kwamba ustahili. Embu kata kila hali. Wakati mwingine unajiona ya kwamba mbona mimi kama uzee umenikaribia, siwezi kufanya hii kazi. Embu kata kila hali iliyokwenda kufanya ujione ya kwamba wewe haufai, wewe haustahili, wewe haufai, wewe haustahili. Kataa kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Kataa kila hali, kataa kila hali, kataa kila situation iliyokwenda kufanya ujione ya kwamba wewe haustahili, wewe haustahili, wewe haujaitwa, wewe haujaitwa. Kila maneno, kila aina ya sauti iliyokwenda kujia, iliyokwenda kunongoneza, inakuambia ya kwamba walioitwa ni watu wa namna fulani, sio watu wa namna yako. Kata, kata kwa damu ya Yesu. Rapasakata lekasakata yaba mandakata yaba rakasakata yakata papa yakata pasata, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tunakataa hali zote, tunakataa hali zote, tunakataa sauti zote katika ulimwengu wa roho ambazo zinapingana na wito na kusudi la kimungu ndani yetu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hakatapayana rapasakata shakata papa yakata pasata lekamanda pata papa papa yakariamasata yakarabasata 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 yakarabasaya shekata pasata lekayamasata rekasakata yakata papa papa lekaria masaya. Kila sauti mbaya iliyokwenda kuhubiria ya kwamba wewe haufai, ya kwamba wewe haustahili, ya kwamba wewe haustahili, mbona huwezi kusema, mbona huwezi kuongea, hauwezi kutangaza neno la Bwana, hauwezi kusema neno, hauwezi kuwashuhudia wengine. Kata hiyo hali katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mungu ameshakuchagua, amekufanya kuwa mtu mkubwa. Usijione duni, usijione duni, usijione wa chini sana. Rabababababa shakata pasata yakata papa papa lakata papa papa yakata papa papa rekasakata shakata papa papa yakata pasata korabasata yakata pasata lekasakata yama mandakata papa rekasakata yakata papa papa rekasaka yakata pasaya.
Yeketerabosakatakayantara. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nasema asante Bwana, asante kwa wema wako, asante kwa fadhili zako.
Asante kwa neno jema na zuri la baraka. Asante Bwana kwa kutukumbusha tena wito wetu, ule wito ambao Mungu kabla hujatuumba uliuweka ndani yetu, ndio wito ambao jioni ya leo umetukumbusha tena. Tunakushukuru kwa ajili ya mtumishi wako, tunakushukuru kwa ajili ya neno hili la baraka. E Bwana, endelea kutukumbusha kwamba uko wito ndani yetu, liko kusudi umeweka ndani yetu. Katika jina la Yesu tumekataa kushindwa, tunakataa kurudi nyuma, tunatamka kusonga mbele katika jina la Yesu. Amen. Amen. Basi makofi, mpe Mungu wetu makofi ya ushindi. Asante sana mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki kwa somo zuri sana la baraka. Karibu baba.
Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wamebarikiwa? Amen. Asante sana Mchungaji Daudi. Ni siku nzuri ambayo nitamani watu wengi wangekuwepo. Nafikiri kumetokea ile shida ya ile message, watu wengine wakaenda kwenye msiba. Lakini nimebarikiwa. Mimi binafsi nimebarikiwa sana. Daudi ni kijana wetu, ni mchungaji kati ya wachungaji wetu, yeye na Pastor Irene pale Arusha kwenye ile tawi letu, na tunamsomesha chuo cha Biblia, na hakika mnaona matokeo ya chuo cha Biblia. Yeah. Kabisa. Anahubiri vizuri na Mungu anamtumia. Nimetiwa moyo. Alafu pia nampenda Daudi kwa sababu sio msumbufu. Unajua mimi tunasomesha wanafunzi hapo chuoni, kuna wanaosumbuaga, unamsomesha afu wanakusumbua. Akikosa hata sabuni kidogo mbio. Akikosa. Lakini Daudi amejitahidi. Wapo wengi wengi ambao tumewahi kuwasomesha. Wengine wengi walikuwa wasumbufu. Sio Kevin. Naona kama Kevin anacheka sana. Sio Kape wala Kevin. Nasema wengine wengi. Lakini hiyo ni kawaida ya mwanafunzi. Ukishakuwa mwanafunzi tu na unaishi na wenzako, unaona jinsi wanavyoishi, wakati mwingine maisha ya kwao, unaona hapana, na mimi lazima nijitutumue niwafananie. Lakini nashukuru kwamba kijana wetu Daudi anaendelea vizuri, na mwaka huu atakuwa na graduation yake. Naamini tutaenda kwenye graduation yake. Lakini unajua kabla hajaenda kwenye graduation huwa anafanya maandalizi, si ndio eti? Katika yale maandalizi tuwe tunamtia moyo. Hebu nitajie namba yako ya simu iweke hapo. Uweke hapo. Taja tu. Anza kutaja. 075 52. Taja kwenye nani afu aiandike hapo. Alafu kila mtu aichukue. Unaweza kumrushia ka kitu. Sio kwamba tutampa sadaka, tutaendelea kumpa sadaka, lakini tujifunze kujibariki kwa Mungu. Unajisikia tu, mimi ndio nimeruhusu hilo sasa. Sio siwafanyiage wengine wote, wengine tunawapa tu sadaka basi inatosha. Lakini huyu ni kijana wetu ambao si ndio tunamsomesha. Ni kijana wetu. Kwa hiyo tunaweza kuwa tunamtia moyo. Amenifurahisha sana, amesema kwao yeye sasa ndio namba moja ambaye anakuwa mchungaji. Haijawahi kutokea na ni kama haikuwa katika ndoto, lakini Mungu ajali hivyo. Mungu ajali historia kwamba wewe umetoka wapi. Mungu atafuta mtu yeyote, na wewe Mungu amekuita kumtumikia, si ndio eti? Usijidharau, jua kwamba umeitwa. Okay? Taja
0752
0752
92
92 92
50
50 14 mwisho.
14.
Jina
Daudi Jackson Labisu.
Daudi Jackson
Labisu. Labisu.
Nabisu Labisu.
Labisu. Labisu.
Mimi sijui jina lako la mwisho. Labisu. Na si ndio nasema Labisu? Labisu ya. Haya. Kumbe inawezekana hizi speaker huwa hazisikiki. Haya. Namba iko wapi?
Hakuna mtu huko. Aya, sawa. Hilo maliza. Kwa hiyo ukijisikia kwamba labda Jumamosi aenda apate nyama choma, mrushie tu ka kitu. Na kama ukitaka asipate namba, unaweza kumrushia kupitia wakala. Na Daudi, wewe ukipata simu hela imetoka kwenye mtu kwa mtu, najua uadilifu wa wachungaji. Usije katokea sasa ndio umekosa sasa kwa sababu alitaka kurushia, nasema sasa a. Lakini najua hawezi kufanya hivyo kwa sababu hiyo sio tabia yake. Mimi nimeshakaa huyu kijana, tumeshakuwa muda sasa mpaka anakwenda kumaliza mwaka wa 3, ina maana tumeshamfahamu na mmejua kwamba tumekuwa letu. Ni kijana ambaye amekaa vizuri kweli. Mengine ya moyoni mwake anayajua mwenyewe. Kwa yale sisi tunayoyafahamu, ni kijana ambaye anajitahidi na amekaa vizuri, na pia nimepokea sifa zake kwa pale chuoni. Unajua mimi ni sehemu ya chuo kwa sababu nafundisha pale, napata sifa za wanafunzi mbalimbali. Kwa hiyo anaishi vizuri pale chuoni. Amina. Jambo la mwisho kwangu, tujali sana ibada. Mnanisikiza wapendwa? Tujali sana ibada. Na ibada maana yake sio tu ya kanisani, na ibada za nyumbani. Si mnakumbuka tuna ibada za nyumbani eh? Tuzifanye kwa bidii. Na mwisho, kesho tunakutana na vijana wote hapa kanisani kuanzia saa 10:30. Vijana wote. Ukijijua ni kijana, njoo hapa kanisani kesho saa 10:30. Nitakuwa nikikuhudumia. Nitakuwa na semina fupi na vijana wote. Na naomba wote mje, na wachungaji wangu watakuja, tutakuwepo. Na wazee wa kanisa mkija kutuunga mkatutia moyo na vijana wa kanisa hili. Na kwa maana ibada hiyo itaanza saa 10:30. Nitaimba saa 11 kamili, mimi nitasimama. Kwa hiyo uongozi wa vijana uliokuwepo na uliopo, nitafanya arrangement ya kila kitu, itifaki logistic itakuwaje, lakini saa 11 nisimame. Akiwepo kijana mmoja nitasimama, akiwepo kijana sifuri nitasimama. Amen. Akiwepo kijana mmoja nitasimama, akiwepo sifuri, na nitatumia muda ule ule ambao ningeutumia, na kila ambacho Mungu alikuwa amenipa, kama nikuja kuhubiria, kuja kufundisha viti, nitakufundisha viti. Na Mungu awabariki. Karibu mchungaji. Aya, mchungaji ameniambia niahirishe. Tusimame basi. Baba, tunakubariki sana kwa ajili ya jioni ya leo. Asante kwa ajili ya ibada hii ya kipekee na ya ajabu. Asante kwa ajili ya mtumishi wako uliyemtumia kusema nasi. Asante kwa ajili ya washirika wote waliohudhuria ibada hii ya leo. Asante kwa ajili ya neno lako ambalo umetufundisha kwamba jinsi ya kuishi katika wito na katika kusudi lako. Na Baba, umetuhakikishia kwamba hakuna mmoja aliyekuja duniani kwa bahati mbaya. Wote wamekuja wakiwa wamebeba kusudi lako. Hivyo Mungu, tusaidie kulifanyia kazi lile kusudi ulilotutuma katika uso wa dunia. Tusijidharau wala tusijiona hatufai wala tusijilinganishe na wengine. Umetuumba kwa namna tofauti, na huu tofauti wetu Bwana unaleta utukufu ndani ya ufalme wako, kama kila mmoja atafanya kwa sehemu yake aliyoitiwa. Baba, tusaidie. Amsha mioyo yetu iwe tayari kulitumikia kusudi lako. Amsha mioyo yetu iwe tayari kutumikia wito ulioweka ndani yetu. Baba, asante kwa maana utatusaidia, tukijua kwamba wewe Mungu uliyetuita una nguvu zote na uweza wote. Tukuangalie wewe katika kulitumikia shauri lako. Tusiangalie mazingira yanayotuzunguka na mambo tunayokutana nayo katika utumishi wetu, bali macho yetu tuyaelekeze kwako, tukijua kwamba wewe uliyetuita kuangusha ngome, wewe uliyetuita kuteka nyara, wewe uliyetuita kuharibu nguvu za giza, upo pamoja nasi, wala hutatuacha. Na neno lako Bwana umeliweka ndani ya vinywa vyetu na mioyo yetu. Ututumie kama ulivyotukusudia Bwana. Nasi tuko tayari kama Isaya alivyosema, nitume mimi hapa Bwana. Baba, jioni ya leo tumekuja na sadaka. Uzipokee sadaka hizi na zikafanye kazi katika ufalme wako, na kila anayenyosha mkono wake kukutolea ukambarikie. Na hata tunapoondoka mahali hapa Bwana, tunaomba neema yako ya ajabu itufunike, ututunze na kutuponya, na ukatulinde majumbani kwetu, katika jina la Yesu aliye Bwana Mwokozi wetu. Amen.
Amen.
Nafikiri kama mzee wa kanisa yupo aliyekuwa labda alikuwa anatangazia. Karibu mama. Samahani.